Na mtazamaji wa DCI-Tv, ni kukaribishe tena kwenye session nyingine, mahala pekee ambapo unapata fursa ya kusikiliza mawaidha mengi ya kukujenga na kukuimarisha. Siku ya leo niko na mgeni wangu Mwalimu Christopher Mwakilasi ambaye atakuja hapa kuzungumza na wewe. Mwalimu Christopher Mwakilasi atakufundisha na utaelewa. Karibu sana mtazamaji.
Okay. Ndugu mtangazaji, nashukuru kwa kunipa nafasi ya siku ya leo tena kuendelea na kipindi chetu. Nikukaribishe ndugu mtazamaji mahali popote pale unapoweza kunisikiliza. Mimi ni Mwalimu Christopher Mwakilasi. Leo tunaendelea tena na kipindi kingine cha mafundisho ya neno la Mungu. Siku ya leo ninataka kuzungumzia swala la muda. Tunapozungumzia swala la muda, swala la muda limekuwa changamoto kwa watu wengi sana katika kizazi chetu. Na ninaomba ndugu mtazamaji unisikilize kwa makini kwenye eneo hili la muda. Mara nyingi sana nimekuwa ninafanya huduma za Injili maeneo tofauti tofauti, lakini wazo kuu niliyokuwa nalo ni kuhusu watu wanatambuaje kuhusu swala la muda. Na nimekuwa nikiuliza watu maeneo tofauti tofauti kujua wanaufahamu muda kama nini. Nimepata majibu, kila mmoja ameweza kujibu anavyofahamu. Lakini ninaporudi kwenye Biblia na kutathmini muda, mimi binafsi ninautazama muda kama jambo la pekee sana. Nasema kuna mtu anaweza akakosa imani, lakini hawezi kukosa muda. Mtu anaweza kukosa fedha, lakini hawezi kukosa muda. Mtu anaweza kukosa pakulala, lakini hawezi kukosa muda. Anaweza kukosa kazi, lakini hawezi kukosa muda. Sasa tunapozungumzia swala la muda, muda ni nini? Ndugu mtazamaji, tunapozungumza muda, muda ni kuanzia sekunde moja mpaka dakika 60. Sekunde moja mpaka dakika 60 ndiyo inayokamilisha siku, inakamilisha wiki, inakamilisha mwezi, inakamilisha mwaka. Dunia inazunguka katika eneo moja la sekunde moja mpaka dakika 60. Ikifika dakika 60 inarudi tena moja. Ikifika dakika 60 inarudi tena moja. Siku inakuwa imekamilika. Lakini kwa siku ya leo nataka nikupe ufahamu kidogo kuelewa tuna muda ndiyo, lakini muda kibibilia huwa unafungwa. Nikupe mfano. Leo mtu amefungwa magereza. Tunaweza kufikiri kwa haraka kwamba fulani amefungwa, lakini kule magereza kazi zile zile ambazo angelizifanya kwenye jamii, angefanya kazi za maendeleo, angefanya kilimo, angefanya biashara, angeweza kufuga, kazi zile zile ataenda kuzifanya magereza. Sasa mimi kwa tafsiri yangu juu ya muda, huyu mtu kilichofungwa kwake ni muda, kwa sababu alipokuwa kwenye jamii huku aliacha kutumia muda kufanya shughuli za maendeleo, akautumia muda kuiba. Aidha ametumia muda wake kuibia serikali, ametumia muda wake kuiba kuku, ametumia muda wake kuiba fedha mahali, ametumia muda wake kuvunja nyumba za watu, ametumia muda wake kukaa maeneo ambayo si rasmi. Anapokamatwa kupelekwa kwenye vyombo vya sheria, huyu ana mikono timamu, ana akili timamu, ana nguvu za kutosha, lakini muda wake umefungwa. Kwa hiyo hii miaka atakayokaa gerezani mpaka kuja kutoka, atakuwa amepoteza muda mwingi sana kifungoni, muda ambao angeweza kuutumia kwa maendeleo yake. Na kifungoni hatatoka na kitu chochote, japo atakuwa amefanya kazi za kutosha. Lakini jambo lingine ni hili kwamba kuna mtu leo anapewa kusimamia kazi ya mtu, aidha amepewa dhamana ya kusimamia ofisi ya mtu. Huyu mtu tunamwangalia kwenye matumizi yake ya muda, anautumiaje muda aliopewa kusimamia kampuni. Leo kuna matumizi ya simu. Mtu anafanya kazi kwenye ofisi ya mtu, anapoteza muda akicheza na simu, anaacha kufanya majukumu, anapoteza muda akichati. Unaenda mahospitalini, unaenda kwenye taasisi mbalimbali, unaenda kwenye makampuni mbalimbali, makiti nyingine unaenda hata kwenye biashara za maduka. Mtu anafikiwa na mteja, lakini unakuta anachati tu kwenye simu bila kufikiria ule muda anaochezea mara nyingi unaweza kufungwa. Leo tuna watu wana changamoto, wengine wanalia biashara imekuwa ngumu, hili eneo sio zuri, sipati kazi, hali ya maisha imekuwa ngumu. Anaanza kufikiria huenda kwetu kuna laana, huenda kwetu kuna mikosi, huenda kwetu kuna jambo hili na lile. Lakini watu wengi wamechezea muda, ikafika wakati muda wao ukafungwa. Sasa hapa ndipo watu wanapokuja kuhisi kama Tanzania ni nchi yenye watu wenye laana sana, watu wenye maagano mengi, watu waliokataliwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Mungu anapolitazama hili, watu wengi wanatatizika, lakini matatizo yao yako kwenye matumizi mabaya ya muda. Mtu anapewa kazi pengine ya ujenzi, anaacha kusimamia kazi aliyopewa na mtu kwa uaminifu, anafanya vitu vingine tofauti. Mwingine anaiba simenti, mwingine anafanya kitu chochote, mwingine anafanya kazi lakini si kwa umakini. Kumbe ule muda aliopewa ni muda anaotakiwa kuusimamia, afanye shughuli zile kwa muda, asimamie, awe makini ili kutengeneza kibali. Wengine wamepoteza kibali cha maisha kwenye eneo la muda. Hapa ndipo tunapokuja kuona kama Tanzania ni nchi ngumu, Tanzania nchi yenye laana, Tanzania nchi isiyo na maendeleo. Lakini mimi ninachoamini, siamini kabisa kwamba Tanzania ni nchi yenye laana kiasi hicho. Lakini Tanzania ina tatizo la watu wasiojali muda. Fikiri tu mambo ya kawaida. Mtu anajua leo ni siku ya ibada, muda wa ibada ni saa 4 kamili. Lakini mtu anafika kwenye ibada saa 4:30, saa 4 na dakika 20. Huu muda wote anapopoteza, anakwenda pale kanisani, Mungu anamwangalia huyu mtu anapokeaje baraka za Mungu kwenye matumizi mabaya ya muda kiasi hii. Basi niseme mtu wa Mungu, katika hili, embu kaa na wewe, fanya tathmini na Mungu akusaidie kwenye hilo eneo. Labda nisome kwenye kitabu cha Yohana mlango ule wa 9 ule mstari wa 5. Biblia inasema, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Huyu ni Yesu mwana wa Mungu anaongea. Anasema muda nilipo ulimwenguni. Anafahamu muda aliopewa kuishi, anafahamu muda aliopewa kuyakamilisha aliyotumwa, anafahamu muda aliopewa kuwafanyia wanadamu wokovu, kwamba ule muda aliopewa alipaswa kuutumia huo kuhakikisha kila eneo la kazi aliyotumwa amekamilisha. Na ndugu msikilizaji, na mimi nataka nikushauri jambo au nikuulize swali hili. Muda ulipo ulimwenguni, wewe ni nani? Unatumiaje muda wako kwa kanisa? Unatumiaje muda wako kwa jamii? Unatumiaje muda wako serikalini? Unatumiaje muda wako kwa familia? Unatumiaje muda wako kwenye taasisi ya mtu? Unatumiaje muda wako kwa majukumu? Basi kwa leo niishie hapo, na kwa wale watakaoendelea kunifuatilia kwenye vipindi hivi na wale wanaotaka kujifunza zaidi kuhusu swala la muda, basi naomba nikupe namba zangu za simu. Utanitafuta kwa namba hizi: 0758 37 12 31. Narudia tena 0758 37 12 31. Nikukaribishe na tuweze kujifunza kwa pamoja. Mungu akubariki.